Vipi, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV once again. Tena leo tumekutana na Profesa Tonie, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitrendi sana huko mitandaoni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakitumia vilevi, yani zile pombe kali na alafu anakunywa bila kupumzika. Kwa hivyo tukiwa kama Perfect Bongo TV tumeweza kumsaka na hatimaye leo tumempata kuweza kujua mawili matatu kuhusiana na yeye na imekuwa kuwa vipi mpaka akafikia hatua hiyo ambayo watu wengi huwa wanaishindwa. Bwana, mambo vipi?
Fresh na waje.
Shwari, kwema kabisa.
Kwema kabisa mzee.
Bwana, kwanza kwa majina unafahamika kama nani? Tukiachana vile watu ambao wanakuwa wanaona mtandaoni.
Na kwa majina mimi naitwa Jeston. Ya, ila almaarufu kwa Tonie Professor.
Tonie Professor.
Ya, Professor.
Huo profesa wewe uliupata mara baada ya kuonekana unakula hivyo vitu vikali ama uprofesa huo uliupata shule?
Ah, profesa ni baada ya kula hivyo vitu vikali.
Ukaonekana wewe ni profesa wa pombe.
Ya.
Sasa kwa muonekano mtu akikutazama haraka haraka anaweza asione huyu jamaa ni mlevi. Safari yako ya ulevi ilianzaanzaje? Yaani ilikuwaje ukaanza kunywa pombe mpaka kufikia unakunywa pombe kali?
Ah, bwana mimi bwana kwanza mimi sio mlevi, mimi mnywaji. O vile vitu ambavyo wanakaa watu wanaona kwa sababu vile yani nafanya mimi kama kunywa, yani sio nafanya kama ulevi, kama ndo maisha yangu mimi ya. Ila tu ni staili yangu ya unywaji, lakini sio maisha yangu.
Ile staili ilianzaanzaje? Unaniambia wewe sio mlevi ni mnywaji. Manake kuna namna labda unakunywa weekend mpaka weekend au kwa mwezi mara moja au kila siku au vipi?
Ah, kunywa mimi ni pale ambapo nitajisikia na penyewe sina kazi, yani niko nyumbani, sio siku ya kazi nitakunywa, lakini sio kila siku nikanywa pombe asubuhi, mchana, jioni. No, mimi jioni maybe nimeshamaliza kazi zangu ndo nakunywa.
Na siku ya kwanza yani ulikuwaje kwaje mpaka ukaingia kwenye ulevi? Siku ya kwanza kunywa pombe ilikuwaje?
Ah, siku ya kwanza bwana ni muda sana, nadhani nilikuwa niko Mbeya kipindi hicho ya. Nilikuwa nabishana na mtu kuhusu habari ya kunywa. Sasa yule jamaa aliniambia bwana, wewe pombe hujai kunywa na ukinywa pombe hii mimi na uhakika utadondoka unazima kabisa. Sasa nikamwambia oya, hii pombe hii hapa alcohol 45 mimi nazima. Nikaichukua ile pombe. Ile pombe nilivyoilamba, pombe nikaona kali sana.
Chungu.
Chungu mno. Kwa nikaona nikinywa taratibu itanishinda. Nikaona hii ngoja nifanye kuigugumia tu alafu nione.
Kwa aina gani ya pombe?
Ah, wewe sikumbuki, ni muda sana, miaka 6 iliyopita.
Baada ya kugugumia.
Yeah. Nikaichukua ile pombe nikaigugumia. Baada ya kuigugumia kweli nikahisi kama na pombe pombe kidogo kichwani, yani kama sielewi, yani kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza nakunywa. Lakini baada ya muda nikashangaa nimekaa kidogo, kila kitu kimeisha kichwani. Nikaona ah, kumbe pombe naweza nikanywa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni staili yangu tu, hata maisha yangu ya kawaida nikipita mtaani nachukua pombe naifungua tu nainywa kama kaa. Lakini baadaye nikaanza kushangaa sana kwa watu, kila nikinywa kila mtu anashangaa, vipi? Wewe unawezaje kunywa pombe hivyo? Wewe unakunywa hivyo pombe vipi? Yaani mtu anashangaa.
Kwa kuwa wewe ulijifunzia pombe kupitia pombe kali, sio hizi laini laini.
Ya, ni pombe kali, mi pombe line hizi hapana. Huwa situmii sana kwa sababu ni pombe ambazo naweza nikanywa kwa muda sana na nisilewe, nikanywa muda mwingi na nisilewe.
Yaani tubakie kwenye hizi pombe za kawaida ambazo ni laini laini, ambapo umesema unaweza ukanywa kwa muda, unaweza ukanywa ngapi ili mradi kidogo sasa ufikie ile kiwango ambao unataka?
Ah, pombe za kawaida yaani kama bia sio?
Bia tu.
Ah, bia za kanywa hata kreti 4, 4, 5.
Bwana, kreti tano ndo sasa unaanza kuona ile steam.
Yaani ndo nitahisi labda hapa kidogo, labda nahisi kama ndo nakunywa pombe yani. Yaani kama hii na yenyewe ni pombe kreti 4 5 ya.
Yaani maana yake sasa unaweza ukashindia kutwa nzima.
Na kwa kutwa nzima hapana, labda bia tu niinywe, chukue tu moja niinywe, nikae kidogo nichukue niinywe, lakini kwa kutwa hapana.
Yaani hizo kreti tano kumaliza mpaka sasa usikie sasa hapa ile hali kwamba sasa hapa nimekunywa pombe. Maana kreti tano ni nyingi unajua.
Hapo sasa nishindie pombe. Yaani mkitaka, yaani kama ikitokea nataka ninywe bia, basi hiyo siku hiyo nashindia pombe kwa sababu nitafanya kazi ya kunywa. Na ninywe nyingi sana, yaani ninywe nyingi sana kreti 5. Ya.
Na ndio maana upendelei bia.
Sipendelei kabisa kwa sababu inanitesa sana. Nakunywa, yaani nakunywa pombe nyingi bila kulewa. Yaani sidhani kama kwanza hata hizo 5 sina imani, lakini kwa kunywa naweza nikanywa nyingi sana, nyingi.
Kwa hiyo wewe ni pombe kali tu. Na ni aina gani ya pombe kali?
Ah, mi pombe kali yoyote ile. Yaani yoyote ile pombe kali mimi nakunywa.
Yaani yoyote ile wale.
Yaani yoyote ile mradi ni pombe kali. Labda mimi kwenye pombe kali ni ninachozingatia labda miles, yaani kwamba hii labda ina ujazo mkubwa, lakini zenye ujazo udogo hizi zote hakuna yote nitaishindwa. Hata zenye ujazo mkubwa haya huwa nakunywa.
Na ukigigida ni mpaka iishe, si ile kunywa kidogo kidogo.
Ah, mimi ni sheria, mimi ukinialika kunywa pombe kali hiyo, yani labda nyie kunyweni mniachie. Lakini ukishanipa mimi ile pombe, yani nikishaiweka inapokuja kushuka nimeisha. Yeah.
Tukio gani labda liliwahi kutokea katika harakati zako za kupiga ile pombe na zile challenge ambazo umewapa watu? Kuna siku leo kufanya challenge ukasema hii ni si posti, yani kichwa kilizunguka kweli kweli. Ishatokea changamoto hiyo?
Mpaka sasa hivi hapana. Mpaka sasa hivi hapana, sijakutana na hicho kitu.
Watu wanajiuliza hilo koli na kitu gani, ama utumbo huo umekaakaaje mpaka unapitisha vile vitu vigumu ambavyo unakuta mtu mwingine anaweza baada ya kumaliza kugigida ile anaweza akazima.
Ah, basi tuseme hivyo ni kwamba maybe tuseme ni talent, kwa sababu kitu ambacho wewe huwezi kukifanya mtu mwingine anakifanya, lazima uheshimu kwamba kile ni kipaji. Lakini mimi nakuwa niko normal, yani naweza nikaichukua nikanywa, sisi koo, sisi tumbo, sisi nini wanavyosema, hakuna chochote, ila nakunywa nakuwa niko sawa.
Yaani ni kama umekunywa maji au chai fulani.
Yani kwanza mimi ukinipa maji na pombe nachagua pombe.
Maji na pombe kabisa.
Nachagua pombe. Yaani nachukua pombe, maji naacha.
Ina maana kwa siku unaweza ukawa umekunywa pombe zaidi kuliko maji.
Yaani nakunywa pombe zaidi kuliko maji. Japo hata maji kwa pombe, yaani ukinipa ninywe ninavyokunywaga, maji nitayashindwa, lakini pombe nitaiweza.
Unaona, ulifanya na challenge ya maji pia, ukasema ya pombe mmeishindwa, hata ya maji kaonekana pia uko vizuri sekta zote.
Basi nikajaribu kuwashawishi hata watu kwamba kama mnatumia muda mwingi wa kukatika mtandaoni, mnafanya challenge, mnacheza, mnaimba, mnafanya kila kitu, vipaji vya watu ambao mnaviheshimu. Kwa hiyo nikajaribu hata kipaji changu basi hata na chenyewe kiheshimu. Ndio maana nikaambiwa wanywe hata maji, hata juisi, yeah. Lakini naona watu bado hawataki.
Bado challenge zako watu wanazishindwa.
Yeah, bado ngumu watu maji mtu hawezi kunywa.
Kuna mtu yote aliyewahi kujitokeza labda kucompete, kujaribu kushindana na wewe katika pombe kali, kufanya ile challenge?
Da, kuna kijana bwana. Kijana bwana alikuja bwana kushindana bwana, ila ilikuwa ni hatari sana. Alikuja kushindana pale, watu shindane na nini, nimeshiba nini nini. Kaambia fresh twende, lakini kilichompata nilipost ya.
Yaani hiyo mlifanya tu mtaani.
Ya, ndio mtaani amekuja tu bwana, wewe ushazoea sana kunywa pombe bwana. Sasa ngoja na mimi nikuchallenge, wewe mwenyewe kunywa pombe nyingi. Alivyokuja bwana na alivyoondoka bwana, da.
Katika harakati zako za kunywa pombe, usha kutokea siku kazima yani, ama ikakuletea madhara yoyote?
Hakuzima hapana, kwa sababu hata mimi siwezi kujiona kama nimelewa. Yeah.
Yaani licha ya kuguda vyovyote vile, lakini bado
Yaani siwezi kujiona kama hapa sasa profesa nimelewa. Sijawahi kuona. Ila nakunywa tu kwa kipimo kwamba nikinywa tu inatosha kwa leo. Lakini kuhusu kulewa mimi sijawahi. Na kuhusu kuzima mimi sijui.
sijui ni mtu anahisi vipi.
Yaani nafikia mtu anafikia hatua mpaka anazima. Yaani amekunywaje? Amekunywa vipi? Yaani nakuwa sielewi. Kwa mimi najua kunywa tu, mambo ya kulewa na kuzima mimi siyajui.
Kuna watu washa kukimbia ba.
Maybe mimi kuwakimbia wao labda kwa sababu wananishangaa sana, lakini mimi siwezi nikakaa na mtu kwenye pombe nikamkimbia. Hamna. Labda mimi ndo kuwakimbia kwamba nimefika, kwa sababu mimi sio mtu wa kukaa baa, yaani nikakaa ninywe. Mimi nikifika nachukua pombe zangu na kunywa na kunywa naondoka, naendelea na mambo yangu mengine. Labda kwa wale watu kunishangaa, anawezaje, anafanyaje, ile mimi ndo nitaondoka, lakini siwezi nikakaa na mtu hivi kwenye pombe, hiyo story sina kwamba nikamkimbia yeye nikamwacha. Hapana.
Yaani zikawa zinamwagika nyingi, watu wanasema jamaa kakimbia.
Hapana, sijawahi.
Ila watu washa kukukimbia wewe.
Mimi kunishangaa tu kwa sababu hata kunikimbia kwenye ushindani huo ndo ngumu.
Na challenge zako wewe ni za pombe.
Challenge zangu mimi bwana ni za vimiminika. Yaani kitu chochote, yani soda, pombe, wine, yani kitu ambacho unakunywa. Ya, mimi nakiweza.
Comments ni nyingi mara baada ya wewe kuanzisha hilo sakata. Watu wengine wakawa wanasema kuna siku atakuja ataumwa huyu, sijui nini na nini, atakuja atakufa, atafanyaje. Comments ni nyingi tofauti tofauti, wanaokupongeza, wanaokuponda. Hii unakuwa unaichukulia vipi, hasa zile comment ambazo zinakuwa ni negative zaidi?
Bwana sisi wa Tanzania bwana ndio tuko hivyo, kwa sababu hata mimi huwa najiona kabla kuna mtu anaweza akafanya kitu ambacho mimi siwezi kufanya, lakini nikienda tu kwenye kumcomment nikacomment kitu chochote ambacho nakijua mimi, nikacomment kitu chochote kibaya. Yeah. Kama kwa mfano Hata maybe nikihojiwa, labda hata nikinywa zile pombe, nimevaa jezi yangu ya Yanga, mtu ataacha na mimi kunywa pombe, anakuambia ah, mbona Yanga ndo alivyo. Umeona? Kwa binadamu bwana, sisi ndo tuko hivyo, ni kwamba huwezi kumpangia mtu cha kuongea, cha kusema. Kila mtu anasema anachokijua, labda maybe anasema kwa kitu ambacho yeye alishawahi kukutana nacho, mimi sijaonana nacho, kwamba sio pombe, sio kunywa pombe sana, sijui unaharibu ini, sijui kongosho, yani kwa mimi huwa simuelewi mtu kwa sababu labda maybe kwa sababu mimi mpaka system na miaka 6 7 toka na kunywa pombe, sio kunywa pombe, kunywa kwa staili ninao kunywa, yaani kunywa pombe kali, kwa sababu mimi hizi wine beer huwa situmii sana, natumia pombe kali na miaka 6 7 natumia na kwa staili hiyo. Sasa mtu nikiona comment ya kwamba utakufa, sijui nilitafeli, mimi huwa naangalia tu alafu naona kawaida tu, lakini ila tu ninachowasihi ni kwamba sisi huwa hatuwezi kuheshimu kitu ambacho mtu anakifanya, labda maybe talent ya mtu kwamba labda akaleta kitu ambacho ni tofauti akijai kutokea maybe Tanzania, labda sehemu yoyote akijai kutokea hicho kitu. Kwa hiyo mtu hawezi kuheshimu hicho kitu, ile anachokijua yeye ni pombe unaoinywa, ila anasahau kwamba yeye hata kujaribu maji hawezi, hata hiyo pombe hata robo hawezi. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunaheshimu kitu ambacho anakifanya mtu, haijalishi anafanya katika kipi, kwa sababu wewe huwezi jua anakunywa pombe anapata kitu gani, akinywa pombe anakuaje, wewe unaotumia hicho kitu chako inakuaje. Kwa hiyo hivyo.
Hazijai kukukata hata siku moja zile comment za kusema kwamba siku ukianza kuumwa usianze kutuchangisha?
Basi zile hazijawahi. Kwanza hata huwa nikiziona huwa nazilike kabisa, za kwamba ukiumwa tuko na wewe mpaka ufe, tuko na wewe mpaka umwe, siku ukija kuomba msaada. Kwa hiyo mimi huwa nazikuta nazilike fresh.
Au hizo ndizo ambazo zileta ile slogan ya kusema kwamba nikiumwa sina pesa hapa wala nyumbani?
Labda maybe wanatumia slogan yangu, lakini mimi ninachokijua ni kwamba ninachokifanya, na napenda zaidi kuona zile comment kwa sababu zinanipa nguvu kubwa kuendelea kufanya kitu kingine tofauti ambacho mtu hawezi kufanya. Ya, japo kuna watu wanipigia simu sana, bwana tulijaribu pombe, mimi toka nimekunywa jana mpaka leo sitembei. Ya, siamki. Mara huwa blaza alijaribu akitembea anadondoka, akitembea anadondoka. Kwa hiyo naona kawaida.
Iliwahi kukuletea changamoto yoyote katika maisha yako ya kawaida, mfano mahusiano na nini, ndugu, kwa kusema vibaya kuhusiana na hiki ambacho unakifanya, au ukaachwa kabisa kwenye mahusiano kwa sababu ya pombe?
Bwana, mimi huwa naheshimu sana starehe yangu. Yaani kwamba huwa sijali kupoteza kitu kwa sababu ya kitu ninachokipenda mimi. Kwa mimi siwezi kuacha staili ya pombe ninayoitumia mimi eti kwa sababu ya mtu, ama akaniache eti ni doubt kwa nini yeye kaniacha kwa sababu mimi nakunywa pombe. Kwa hiyo mimi huwa naheshimu kitu changu ambacho mimi huwa nakifanya. Kwa hiyo familia ndio ndugu zangu, na ndugu zangu wengi sana ushasema tofauti, bwana wewe bwana umeshindikana, wewe unafanya hivyo, tuna nini, tunakuacha, unajua eh. Lakini ni kwamba wao walikuwa wajui ninachokifanya kile nje ya kamera, lakini baada ya kuona kwenye kamera wanakuja kuona kama ni kitu kibaya, mwingine anakuja kuona kama ni kitu kizuri kwa sababu anaona. Kwa hiyo mimi najaribu kusema na Watanzania kwamba wanachofanya kuhusu mimi ni kwamba wanaruhusu vipaji vingine visije, kwa sababu mtu akileta talent mtu anashtuka. Ndio maana ya challenge, unamchallenge mtu kitu ambacho hawezi kufanya, ndio kitu ambacho nakifanya mimi.
Kwa hiyo yani ikitokea mpenzi anakwambia bwana, mimi ili uwe na mimi inabidi uache pombe, kwa hiyo utaamua kipi?
Siwezi kuwa mwicho kwa sababu hata mimi siwezi kumtafuta mpenzi ambaye sio mlevi, haiwezekani. Mimi mwenyewe nitamtafuta mlevi mwenzangu, nadhani tutaendana. Huyo ambaye hawezi kuendana na mimi na pombe, maybe atakuwa na mtu wake na yeye amepangiwa wenyewe hawagusi pombe, lakini waamini wanawake wapo wanaokunywa, wapo wasiokunywa. Sema tunachotofautiana ni jinsi tunavyokunywa pombe, lakini wote tunakunywa. Kwa mimi pia nitatafuta wa kwangu ya.
Ambaye pia anaweza akawa profesa wa kike.
Ya, yani anaweza kaa profesa wa kike ya.
Kwa kama yupo ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kufanya challenge kama za kwako au hata kusogelea karibu.
Ujue mimi siwezi kumchukua mtu nikashindana naye kwa sababu ya majibu niliyoyapata kwa wale nilioshindana nao, ila tu kama ana uwezo wa kufanya challenge afanye tu, mimi nitasupport ya. Nikiona kwamba amefanya challenge ameenda kama inavyotakiwa fresh.
Ikitokea kuna itaanzishwa labda hayo mashindano, japokuwa kibongo bongo kidogo inaweza isitokee, lakini kuna hayo mashindano, unaweza kwenda kujaribu kunani kufanya.
Mimi sijaribu, mimi nafanya. Yaani akitokea mashindano mimi nafanya, mimi sijaribu ya.
Yaani zile kampuni za bia au za pombe kali zikaja zikaleta challenge pale, machupa yale kugigida, una uhakika kabisa utaipeperusha bendera ya Tanzania vyema kabisa.
Yaani sio nitafanyaje haya madude yenyewe hayo. Lakini Nitaipeperusha bendera kwa sababu mimi nakunywa, mimi siigizi, yani kwamba pombe nitaiona yani mimi nakunywa kweli. Yani mimi na ndio maana nishawaambia sana watu, namuogopa sana yule mtu ambaye anatumia pombe taratibu, yani kwamba anachukua anaweka kwenye glasi anakunywa na anakunywa tena. Yule mtu mimi pia kwangu namuona ni mtu wa ajabu sana. Lakini nikimkuta mtu ambaye anachukua pombe anaifungua anakunywa, naona huu kawaida. Lakini yule anayechukua anavuka kwenye glasi anakunywa taratibu, anashusha, anakunywa, anashusha, namuogopa sana.
Okay. Watu wanataka kujua sasa unakunywa pombe kali. Pombe kali unajua zinakuwa zina madhara ni mengi licha ya kwamba starehe pia. Yaani unazingatia msosi? Yaani wanakuambia ukinywa pombe bila kula, yani unaweza ukafa ama hivi na hivi ukapata sijui nini. Mambo ni mengi. Unazingatiaje msosi, ratiba yako ya kila siku kuhusiana na mambo mzima ya msosi mpaka kuwa unakuwa sawa kama hivi?
Mimi bwana, kwa watu wanaonijua, watu wangu wa karibu wanajua mimi katika kitu nimekishindwa kwenye maisha yangu, katika vitu vyote, basi kula. Mimi huwa nakula tu kwa kipimo changu ambacho nakiweza, japo na kipimo kidogo sana cha kula, yaani nakula kidogo sana. Anakula kidogo sana, yaani huwa sizingatii sana kula, ila nakula tu pale nitasikia njaa nitakula, lakini sina ile nikala sana, labda nikala hiki nikala hiki, siwezi. Yaani nakula kawaida tu.
Yaani unakula kidogo lakini pombe ni kali.
Ya, mimi na uwezo wa kunywa pombe hata nisipokula.
Acha bwana.
Yaani naweza nikaamka asubuhi nikanywa pombe, baadaye nikafuata kula. Inawezekana pia ya.
Kuna watu wanafanya hivyo lakini wanapata madhara. Kwako wewe inakuwa kuwaje? Kuna mashine gani imefungwa kwako?
Ni muda sana nafanya hayo mambo. Ndio maana mimi huwa sishangai sana, na hata nikiona wao wanaongea, mimi nakuwa surprised kwa sababu ni mambo ambayo mimi nayajua. Kwa hiyo naona naweza nikaamka ya siku nimeamka bwana, leo nimejisikia niwe vibe tu nini, nichukue pombe kidogo leo nichangamke, naamka na kunywa. Naweza nikanywa hata nikarudi kulala. Ama nikaamka nikanywa nikarudi tena nikachukua simu yangu nikaendelea kuchezea. Nisiwaze hata maasa issue za kula, labda nikajisikia kwamba nimepata hamu ya kula, labda nitatoka nikale, lakini so eti nile sana ndo ninywe. Yaani kwamba nalazimisha kunywa ili yani nile ili nilazimishe kunywa. Ila mimi napenda kunywa kuliko kula.
Ile kutokea siku ukawa unaumwa kwa muda, daktari akakustopisha kwamba sasa hivi unatakiwa usinywe pombe, uendelee na dawa au matibabu. Katika kile kipindi kile ambacho cha kukaa bila kunywa, huwa unajisikiaje?
Kwenye kile kipindi nitavumilia tu kwa sababu mimi sio mnywaji wa kila siku. Kwamba mimi napenda sana kunywa pombe au ni daily lazima ninywe pombe kwa wiki, you know. Naweza nikakata wiki mbili sijanywa pombe, sijagusa. Japo napenda sana kunywa. Kwa hiyo kuna muda nakuwa niko busy. Kwa hiyo nikiumwa ni issue ya afya. Sasa issue ya afya siwezi kupingana na daktari. Nitapewa dawa, itabidi ninywe nisinywe na pombe kwa afya yangu. Mimi pia huwa nailinda sana afya yangu na naitunza pia. Wasichokijua ni kwamba natunza sana afya yangu na naipenda sana. Ila staili ninayotumia kunywa pombe ni kwamba nakunywa staili ambayo mtu mwingine hawezi kunywa, lakini wote tunakunywa ni pombe. Yeah.
Kwa muda gani ambao unaweza kukaa bila kugusa pombe?
Inategemeana, labda nakuwa niko busy na kitu gani, lakini naweza nikakata wiki mbili, almost hata mwezi nakaa sijagusa pombe. So ya maana sana kwangu, ila tu nikiamua kunywa na kunywa kwa staili yangu.
Kuna watu wakawa wanasema Pierre Liquid amepata mrithi.
Yule wana niwezi bwana.
Pierre agusi.
Pierre hapana. Yule Pierre Liquid mzee wa kunywa bia, yule hawezi.
Na yeye ameacha sasa hivi, amesema zilimletea madhara, aliumwa sana.
Ya ni kweli. Ni kweli, ni mtu, kila mtu anaweza akasema alichokipata na anaweza yani kukisema kwa watu kitu ambacho anaweza kukipata, lakini ukinisemea mimi na Pierre, hapana bwana.
Agusi kabisa.
Hapana, hapana. Mshai kumuona Pierre amekunywa pombe kali, baby mmemkuta.
Yeye anakunywa bia.
Sasa bia, yani bia mpaka nafikia hatua ya kulewa, mimi siwezi kunywa bia. Yaani mimi hata challenge ya bia mimi siwezi kuifanya. Yaani kwamba nichukue mtu nimchallenge hivi bia, haiwezekani. Mimi pombe kali.
Bia kwako ni kama soda.
Mwanangu, yani mimi bia nikichukua nikifungua ni soda. Yaani bia.
Kwa Pierre agusi kabisa.
Pierre hapana bwana. Kwanza nadhani hata yeye atakuwa ameona, atawajibu hata yeye, lakini sio kwa mimi na Pierre bwana. Hapana, msinifanishe na Pierre.
Unamwambia nini mtu ambaye anakutazama sasa hivi, amekuwa kama shabiki yako, mwingine amekuwa akitamani kufanya kama wewe, au labda mwingine ambaye anataka kujaribu, zungumza naye sasa hivi.
Bwana, mimi nizungumze na mtu wangu yoyote ambaye mtu anapenda anachokifanya ama ambaye upendi anachokifanya, ni kwamba siwezi kufanya kitu ambacho wewe utaona kama kwako kitakuwa cha muhimu sana ama kitakuwa sio cha muhimu. Na nitakuja kwa aina ya kuchekesha, lakini bado utaniambia bwana, bwana hatucheki bwana, hautuchekeshi, mta comment. Kwa hiyo nimekuja na staili yangu na talent yangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama mtu ukitaka kufanya ninachokifanya mimi, Usifanye ninavyofanya mimi direct. Maybe unaweza ukawa na uwezo mkubwa kunizidi mimi. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho unaona kwako wewe ni sawa, na usifanye kwa sababu unamuiga profesa. No, fanya kwa staili yako. Ukitaka kunywa, kunywa kwa unavyojua wewe, yani kunywa kwa mazingira yako ya kawaida. Ila tu ni kwamba mimi huwa nawapenda sana na comment zenu huwa nazipenda sana, naziona, nazipitia, naziheshimu pia, na mimi pia nawaheshimu sana na nawapenda sana.
Shukrani sana.
Ashukuru.